Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 4 ya mfungo wetu. Na Bwana amesema nami kwa ajili ya siku ya leo. Prayer point yetu kubwa siku ya leo ni kumsihi Bwana katika miezi iliyobakia atuimarishe katika ongezeko, atuimarishe katika kuzidishwa, atuimarishe katika kutawala na kuitiisha nchi. Tunaona hizi ni baraka kubwa ambazo Mungu aliziachilia mara baada ya kumuumba mtu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hizi ni baraka kubwa sana ambazo na natamani na wewe uweze kuyaomba haya maombi mara kwa mara kwenye maisha yako, kwa sababu adui huwa akicheza na wewe kwenye hiyo kona. Unajikuta upo kwenye kazi fulani, upo kwenye biashara fulani, lakini ile nguvu ya kuzaa, ile nguvu ya kuongezeka, ile nguvu ya the spirit of multiplication, ile hali ya ile roho ya ongezeko inakuwa haipo kwako. Unajikuta una struggle, lakini una mbingu zimekubariki, lakini adui amekuzuia kukuconnect wewe na zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Kwa namna iwayo yote amezizuia. Tunaona Mungu anambariki Adam, anambariki kwamba amiliki na kutawala na kutiisha. Lakini pia tunaona hata alipokuwa akimbariki Nuhu mara baada ya kutoka katika safina, alizirudia baraka zile zile. Zile ndio baraka ambazo zinaweza zikamfanya mtu afanikiwe katika nchi ya walio hai. Zile ndio baraka ambazo zinaweza zikamfanya mtu aone furaha ya kuishi katika dunia hii, kama unaweza wa kumiliki, kutawala na kutiisha. Mtu yoyote ambaye anamiliki na kutawala na kutiisha, chakula kwake sio shida, mavazi kwake sio shida, malazi kwake sio shida, sijui ada za watoto sio shida. Kuna vitu ambavyo sio shida tena, kwa sababu ile nguvu ya kumiliki na kutawala na kutiisha ipo. Na tunaona maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9, Mungu anaenda kumbariki tena Nuhu kwa maneno yale yale. Anasema hivi, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Angalia, wanaambiwa tena waende wakazae. The spirit, roho ya kuzaa, roho ya kuongezeka, roho ya kutawala. Hii ni roho ambayo ikikaa ndani ya mtu, huyo mtu hawezi kuwa kawaida. Na ndio maana sisi tunaofanya maombi na maombezi kila siku, na siku moja namuombea mama mmoja, mapepo anasema kwamba huyu tumeiba kumiliki kwake, tumeiba kumiliki kwake. Sasa najiuliza, kama haya mapepo yanasema yameiba kumiliki kwake, hali ya huyu mama ikoje kiuchumi? Hali ya huyu mama ikoje kwenye maisha yake ya biashara zake ama mahali? Na baada ya kufunguliwa pale, nikaanza kumuuliza, kaambia naomba unieleze vizuri maisha yako yakoje? Aambia, anasema baba, maisha yangu ni magumu sana. Yaani mimi ninapata hela ya kula, ninapata hela ya kuvaa nguo nilionayo, ninapata hela yani ya maisha yale ya kawaida, lakini siwezi hata kuhifadhi. Yaani hapa naambia, hapa nilipo sina, ukiniomba shilingi 10,000 sina. Kumbe huyu mtu anakula chakula, anakula, anavaa kweli, unamuona hatembei uchi, amevaa, lakini kumiliki na kutawala, yani kwamba vitu viwepo kwa mfululizo, kwamba vitu viwepo vya utele, yani kuna kula na kuwa na utele wa chakula. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana kwenye Kiingereza kuna neno surplus, kwamba huyu mtu ana chakula, lakini ikishasema surplus ni kwamba anacho chakula ambacho anaweza akala yeye, wakaja ndugu wakala, wakaja marafiki wakala. Anazo fedha ambazo zinaweza zikamtosheleza yeye, akawasaidia na ndugu pasipo manunguniko.
Yale manunguniko yale ambayo unaonaga watu wanasema, yani ndugu bwana wanasumbua, sio wanafanya yale, sio manunguniko ya kwamba ndugu wanasumbua. Huna uwezo wa kumiliki na kutawala hata vizidi kiasi kwamba usione kama ndugu kukuomba ni shida. Lakini unaona ndugu, kwa nini unakereka? Kwa sababu humiliki vizuri, hutawali vizuri, hutiishi vizuri. Kwa hiyo vitu havipo kwa wingi. Unaweza ukawa mtu unanielewa kwamba kuna ni kama vile ambavyo unakuwa na ndizi, mkungu wa ndizi, unachukua ndizi moja, unashangaa na nyingine imeiva, unaona mbona hizi zitaoza, tuite watu jamani, chukueni ndizi, chukueni ndizi. Sio kwamba unasema chukueni, zipo nyingi kiasi kwamba zinaendelea kuoza kuliko kuzitupa, watu waendelee kula. Yani zipo nyingi, hasa vile ambavyo ndizi inakuwa iko vile, na unaona kila siku zinaiva na unaona zinaweza zikapotea ukazitupa, ndivyo inavyotakiwa iwe kwenye kila kona ya maisha yako. Lazima mtu mmoja aseme leo ya kwamba nahitaji utele wa namna hiyo. Yaani unakuwa una fedha za kutosha kiasi kwamba unaambia sikilizeni, kodi, lipa, lipa, okay, nitakutumia kodi, na huyu nitamtumia kodi, na huyu nitakutumia ada. Unawasaidia ndugu zako kama 7 8 hivi ada, haina shida. Unasaidia kodi, haina shida. Yaani kwa sababu gani? Huoni maumivu. Kama vile mkungu wa ndizi unavyoiva, ndizi zile zinavyoiva, mtu akila ndizi kesho inaharibika, akila leo unajisikia furaha. Kama kweli roho yako iko vizuri, unajisikia furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuliko kupoteza ukaitupa, ni bora watu wale. Ndizi zimekuzidia, huwezi ukala mkungu mzima peke yako, wacha na wengine wale. Ndivyo ambavyo na baraka nyingine zinatakiwa ziwe hivyo kwako. Siku moja nilikuwa namuombea mama moja, mapepo akasema kwamba tumezuia vyote, tumevizuia. Hasa angalia, huyu mtu amezuiliwa vyote vinavyokuja ndani yake ambavyo vinatakiwa ndio vionyeshe hali ya kumiliki na kutawala na kutisha, navyo vimezuiliwa. Hasa angalia huyu mtu ataishije? Angalia maisha yake sasa, angalia uchumi wake sasa, vitu vimezuiliwa kwamba asimiliki, asitawale wala asitiishe. Angalia huyu mtu taarifa zake, anakuambia isee, maisha ni magumu sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vimezuiliwa. Sasa angalia huyu mtu baada ya kushughulika vilivyozuiliwa, yeye anaanza kuongea hali inayoendelea ndani yake. Yaani mimi maisha yangu, biashara yangu, uchumi wangu, yaani maisha yangu kazini, vitu vimezuiliwa. Tuviruhusu leo vile vitu vya kumiliki na kutawala na kutiisha, ile anointing, yale mafuta Mungu aliyoachilia kwa Adam yawe kwako leo, yale mafuta Mungu aliyoachilia kwa Nuhu yawe kwako leo. Umiliki, utawale na kutiisha, halafu tuone kitakachoendelea katika ulimwengu wa roho. Vitu hivyo vikikaa sawa, hauwezi kuwa kawaida. Utakuwa na utele kwenye magala yako ya chakula, patakuwa na utele kwenye akaunti zako, patakuwa na utele. Unajua hali ya kumiliki na kutawala isipokuwepo, hela haiwezi kukaa kwenye akaunti, haiwezi. Ikija tu matatizo yanaanza kubisha hodi, ikija tu unajikuta tu mara kinatokea hiki. Ni bora hata umgonge mtu tu, imradi ile hela kwenye akaunti ukamlipe. Ni kwa sababu gani? Kuna shida kwenye lango la kumiliki na kutawala. Kuna mahali hapo pana matatizo, na ndio maana ukuta fedha ikija ndio vinatokea vitu, kwa sababu hauna nguvu ya kumiliki na kutawala. Hauwezi ukakaa na fedha kwenye akaunti kwa wiki, haiwezekani. Ukiwa na 500,000 unajikuta tu hiyo hela inatafuta kuondoka. Haimtafuti mwenzia aje afanye iwe 800,000, inatafuta ile 500,000 kuondoka. Wiki ikifika ilikuwa 500,000, saizi imebakia 100,000. Kwa sababu gani? Hakuna kumiliki na kutawala na kutiisha. Nataka mtu mmoja anielewe, na ukinielewa vizuri, Roho Bwana akikufungua ufahamu wako upate kuelewa haya maandiko, upate kulielewa hili neno, hauwezi kuwa kawaida. Shetani ametumiliki kwa muda mrefu sasa basi. Shetani amekutesa kwa muda mrefu sasa basi. Uone sasa uzuri wa nchi ambao Bwana amekupa, uone hali ya kutawala. Na ndio maana kuna vitu vingine unajua kama hiyo nguvu ya kumiliki na kutawala haipo. Ukisikia watu wanataja milioni 5 unasema hey, hivi hawa watu milioni 5 kabisa, milioni 5 wanazitaja tu kama upepo. Unakuta watu wengine wataja milioni 20. Yaani milioni 20 wanataja tu kikawaida hivi, hawaogopi. Yaani unaona kama ni kitu cha ajabu, milioni 100 jamani, milioni 100, wengine bilioni, hey, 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 bilioni. Unaona jamani, hii si ni mambo ya serikali hayo, sio ya mtu binafsi. Lakini kumbe kuna watu wanamiliki mabilioni.
Kuna watu wanamiliki mamilioni, kuna watu wanamiliki fedha ambazo wewe unaziona kama ni za ajabu, kumbe kuna wengine ni za kawaida. Twende mbele za Bwana akazifanye na sisi zile fedha kuwa ni za kawaida. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Bwana ametupa tumiliki na kutawala. Adui ameingilia utawala wetu. Tunamwambia Mungu, ndani ya miezi hii iliyobakia utupe neema tukaone kumiliki, kutawala na kutiisha. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na mfungo wetu wa siku ya 4. Ninakushukuru kwa vile ambavyo umefanikiwa, Mungu aliye hai, kufungua maisha yetu. Roho Bwana, umefungua ufahamu wetu hata kujua ya kwamba adui ametuonea kwenye kona ya kumiliki na kutawala na kutiisha. Mungu aliye hai, tunaishi kwa shida kwa sababu utawala wetu adui ameuiba. Tunaishi kwa matatizo ya kuangalia wapi tunakwama kwa sababu adui ameiba utawala wetu. Lakini leo kwa jina la Yesu, neema hii imetufunukia. Tunaenda kumiliki tena, tunaenda kutawala tena, tunaenda kutiisha tena. Ule upako ulioachilia kwa Adam na ule upako ulioachilia kwa Nuhu ndio upako ambao tunauita leo ndani ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu ninaita neema kwa mtoto wako huyu, hatapungukiwa, ataongezeka. Uliachilia upako wa kuongezeka, uliachilia upako wa kumiliki na kutawala kwa Ibrahim hata akawa na utele, ukaachilia utele kwa Isaka, ukaachilia utele kwa Yakobo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ikadhihirike tena, e Bwana, ule upako wa kumiliki, wa kutawala na kutiisha ukawe dhahiri ndani ya mtoto wako huyu anayenisikia. Kwa jina la Yesu ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoleta mateso kwa muda mrefu ndani ya maisha haya. Ninabatilisha giza lote kwa jina la Yesu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayoleta uharibifu ndani ya maisha haya. Ninayabatilisha yale mapepo, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayoiba utawala ndani ya maisha haya, yanayoiba kumiliki ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu. Yale mapepo ya kuiba, yale mapepo ya kupoteza, yale mapepo ya kuchuma vilivyoletwa ndani ya mtoto wako huyu, ninaving'oa kila viambaza vya mapepo na nguvu za giza vinavyoiba maisha haya, hata kubaki katika hali ya unyonge. Ninaondoa unyonge ndani yako, ninaondoa kutawaliwa na giza ndani yako, ninaenda kinyume na roho za kutapanya, roho za kutokuhifadhi, roho za fedha kutopata matuo. Ninaenda kinyume nazo roho chafu zinazoiba fedha ndani yako, zinazoiba ufahamu ndani yako, zinazoiba kutawala ndani yako. Kwa jina la Yesu ninaiongelesha akaunti yako ya fedha ikapate matuo ya fedha. Ninaongelesha magala yako katika nyumba yako yakapate matuo ya vyakula, yakapate matuo ya hifadhi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako zimiminike kwa mtoto wako huyu, hata store ya nyumba yake ikajae vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Hata nyumba ya mtoto wako huyu ikajae vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uchakavu wa vitu ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Yale makochi yaliyoisha akayabadilishe, zile meza zilizoisha akabadilishe, vile vyombo vilivyoisha, sahani zilizoisha, bakuli zilizoisha zibadilishwe kwa jina la Yesu. Uonevu wa mtoto wako huyu kuishi katika hali ya unyonge ninaiondoa leo. Lile gari la mtoto wako lililochoka akalibadilishe kwa jina la Yesu. Kile kiwanja ambacho hakijengwi kikajengwe, na mtoto wako asiye na kiwanja apate kiwanja, na mtoto wako asiye na gari apate usafiri, na mtoto wako asiye na mali aachiliwe neema hiyo Bwana ya mali kuongezeka ndani yake, amiliki na kutawala sawa sawa na ahadi yako ya kwamba upako huo ni wa kuongezeka, wa kumiliki, wa kutawala, wa kutiisha. Mtoto wako huyu akatiishe chakula kikawe dhahiri ndani ya maisha yake. Asikose chakula mtoto wako huyu, asikose malazi mtoto wako huyu, asikose Mahali pa kulala, asikose chakula, asikose kumiliki, asikose. E Bwana, ninaenda kinyume na yoyote ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ile roho ya kupanga ninaikemea leo. Bwana, ninaomba ukampe neema ya kuwa na nyumba yake akapate kuishi. Mungu liye hai, umesema utamjengea nyumba, maandiko yako ni dhahiri ya kwamba utatujengea. Baba, ninaomba ukamjengee mtoto wako huyu akapate kuishi katika nyumba, akapate kuishi mahali ambapo ni pake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na giza lote lililoshikilia maisha haya katika ulimwengu wa roho, ufahamu ulioshikiliwa, ufahamu ulioridhika kukaa kwenye nyumba ya kupanga badala ya kujenga nyumba, ufahamu ulioridhika kukaa na vitu chakavu badala ya kuwa na vitu vipya, ufahamu ulioshikiliwa kwa namna iwayo yoyote, ninaamuru ukombolewe leo katika jina la Yesu. Nenda ukaangaze, kwa maana nuru imekujilia. Nenda ukamiliki na kutawala, kwa maana ukombozi umekufungua leo. Nenda sasa, wewe sio yule wa kwanza, wewe ni mpya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nenda sasa ukaangaze, nuru ya Kristo imekuzukia. Nenda kamiliki na kutawala, kwa maana maombi haya yamefungua maisha yako, na wewe sio yule wa dakika chache zilizopita. Wewe ni mpya baada ya maombi haya, wewe ni mpya, utashuhudia. Nataka mtu mmoja atashuhudia nini kinaendelea ndani ya maisha yake. Mungu wangu akubariki sana. Tuendelee na mfungo wetu, endelea kuyakiri haya ya kumiliki, kutawala na kutiisha. Na zaidi ya hapo, unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada hii kwa ajili ya kumiliki kwako na kutawala kwako, na utaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.